Mchezaji alikuwa kwenye long term project akapewa nafasi akashindwa kuperform, maanake watu wanachukua maamuzi pale pale ambapo wamekosea, lakini kumbe yule mchezaji wao kumchukua kwa muda ule, na ile nafasi inabidi uendelee kumpa, sio umempa mechi moja mchezaji ambaye hajawahi kucheza. Experience ile ya kucheza klabu kama Simba au Yanga ni experience tofauti ya kucheza na hizi timu nyingine kama Singida, KMC, sijui Pamba, ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo inabidi umpe mchezaji yule nafasi ya kuweza kumanage ile pressure ya Simba au ya Yanga. Sasa usipompa hiyo nafasi kwa mechi moja alafu ukaona hafai, maana yake wewe ambaye ulifanya usajili ndio unakuwa ulifanya kosa, sababu ule mchezaji ulimtengeneza kwa mazingira kwamba huyu baadaye, baada ya huyu ambaye tunaye, huyu ndo aje kuchukua position yake. Kwa hiyo kitu kikubwa inachotokea ni kwamba pressure ya Simba na Yanga ni kubwa sana. Mi bahati nzuri nimepata nafasi ya kuongoza Simba. Kuna mchezaji aishawahi kuniambia kabisa, labda kiongozi, unajua hii Simba mnavyoichukulia nyie ni tofauti sana. Anasema ukishaingia pale uwanjani, ukishaona wale watu pale, presha inakuwa kubwa sana, mpaka uje kukaa sawa kucheza inakuwa imeshakusumbua muda mrefu. Kwa hiyo ni wewe unayesajili kujua huyu mchezaji namhitaji kwa mazingira gani. Kama unahitaji mchezaji kwa sasa hivi aje kukava nafasi ya mtu, maana yake lazima awe mchezaji mwenye experience ile ambayo inaendana na klabu yenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani kuna kitu hapo ambacho tunakuwa tunashindwa kukiweka sawa.
Na wanaposajili, kwa maana viongozi wanapaswa pia kumshirikisha mwalimu, yani wajue aina ya wachezaji wanaokuja na hiyo plani yao, ama hii inabaki kwa viongozi tu wanaposajili?
Unajua unaposajili lazima mwalimu ashiriki, sababu viongozi siku zote hawafundishi timu, lakini pia kuna timu ambazo zimetengeneza mahusiano mazuri na walimu wao, na walimu wale timu ina watu wa technical ambao wanashirikiana na mwalimu.
Ndio.
Inawezekana mtu akawa kiongozi lakini ana hiyo experience ya kujua wachezaji, ya kujua mifumo. Kwa hiyo akaongea na mwalimu, mwalimu akamwambia anatumia mifumo hii, kwa hiyo kwa mfumo huu mchezaji fulani anatufaa. Kwa hiyo viongozi wanakwenda wanafanya kazi ya kusajili. Lakini ikitokea kila mtu, tatizo la siku hizi mtu anasajili mchezaji anayempenda yeye, sio mchezaji ambaye anaweza kufaa kucheza kwenye klabu. Sababu hata ukikaa mpirani kwenye majukwaa kuna wachezaji, kuna watu hawataki, lakini walimu wanaona kwenye mfumo wangu huyu mchezaji anaweza akacheza. Sababu tumeshuhudia kuna wachezaji walionekana hawawezi kucheza, lakini baadaye wamepewa nafasi wamecheza. Umeona, kuna mchezaji kama Khalid Aucho, usajili wake hapa Tanzania ulileta maneno mengi sana, ikaonekana ni mchezaji ambaye hawezi kucheza kwenye timu kama Simba, lakini leo tunaona ana msimu karibu wa nne anacheza kwenye klabu ya Yanga na Yanga wanapata mafanikio. Kwa hiyo wakati mwingine sio mchezaji ninayempenda mimi Saidi Tuli, kuna mchezaji ye huyu anafiti kwenye timu yetu, kama anafiti hata kama mimi simpendi au simkubali, maana yake sio kwamba kwenye klabu yetu hawezi kusaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi viko tofauti labda na zamani. Na zamani ilikuwa hata kwenye usajili lazima watu mbishane. Yaani siku hizi mtu mmoja anaweza akatoka akaenda akamuona mchezaji akampenda akamleta akamsajili. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma sisi wakati tunawasajili kina Kichuya, kina Mzamiru, kina alikuwa yule Mo Ibrahim, tuliwahi kumpigia simu hadi kocha Mecky Maxime kwenye kikao, bwana tunataka kumchukua kati ya Mzamiru na Mo Ibrahim, nani mzuri? Meki akatuambia sikilizeni, hao watu wawili kila mtu ana kazi yake tofauti. Mo Ibrahimu mnapopata mpira mnataka kwenda kushambulia, huyo ndo mchezaji. Lakini kama mnataka kuzuia msifungwe, Mzamiru ndo mchezaji. Sisi tukachagua option ya kuchukua wote wawili, kwa sababu tulikuwa tunahitaji mtu wa kuzuia na mtu wa kushambulia, na mwisho wa siku wale wachezaji wote waliperform.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine ukishirikisha wataalam pia wanaweza kukusaidia kwenye, lakini inawezekana wakati ule tungefanya maamuzi wenyewe. Sisi maamuzi yetu yalikuwa kumchukua Mzamiru Yassin, lakini Mo Ibrahimu alikuja na aliperform vizuri. Kuna mchezaji kama Dilunga, si tulimsajili wakati tumeuliza walimu. Dilunga aishacheza Yanga akashindwa akaachwa. Baadaye tukaja kufanya discussion, tukaona huyu mchezaji kwa type yetu Simba tunavyocheza anaweza kutusaidia, na kweli tulimsajili na akaja kutusaidia. Kwa hiyo discussion pia kwenye usajili zinasaidia, kwa sababu wewe Juma unaweza kuwa unamuona mchezaji fulani mzuri sana au mbaya sana, Lakini tukishafanya discussion tunaweza kukuingiza wewe pia kwenye grupu yetu ya kuamini kwamba huyu ni mchezaji mzuri, kumbe sio kama nilivyokuwa namfikiria. Kwa hiyo angalau discussion zinasaidia.
Kwa hiyo kidogo unashauri kitu gani kwa upande wa klabu yako ya Simba Tuli wakati huu wa dirisha la usajili za wachezaji kwa hivi sasa?
Kitu kikubwa ni kwamba wapewe nafasi watu ambao wanaofuatilia mpira. Unajua sasa hivi kuna mtu unaweza kwenda mpirani pale hadi goli likafungwa na mchezaji kama Kibu Dennis, afu akauliza goli kafunga nani? Yaani hata yule Kibu Dennis yeye hamjui yule kama ni Kibu Dennis. Lakini sasa ukashangaa ikifika wakati wa usajili yeye ndo anazungumzia wachezaji.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo watu ambao wana uwezo wa kusajili wapewe nafasi, sababu Simba watu wote nadhani labda vijana wa siku hizi wanaweza kuwa hawajui, Simba ndo timu ambayo inaaminika kwa kuleta wachezaji wazuri. Simba ndo timu inaaminika kwa kusajili vizuri. Lakini sasa hivi Simba ndo imekuwa timu ambayo inafanya makosa mengi kwenye usajili. Kwa hiyo kuna sehemu kuna tatizo ambalo nadhani inatakiwa lifanyiwe kazi, sababu katika unajua ukiangalia timu ambayo inaishia Simba sasa hivi ni timu ambayo nadhani hadi toka sisi viongozi tumeiacha. Sababu sisi tumemsajili Aishi, Kapombe, Shabalala, hawa wachezaji karibu wote wanaoishia ni kizazi ambacho tulisajili miaka hiyo, karibu miaka 8 tunazungumza hadi 10 iliyopita. Kwa hiyo baada hapa katikati manake hakukufanyika usajili wa makini ambao ungeisogeza Simba kutoka hapa kwenda mbele. Matokeo yake sasa ndo tumeanza kumlaumu leo Kapombe au Shabalala ambaye kacheza miaka 10 mfululizo kwenye kikosi cha kwanza ambacho kimechukua ubingwa mara 4 mfululizo, kikosi ambacho kimeingia robo fainali mara 4, alafu leo ndo tunamlaumu. Lakini kosa tumefanya sisi ambao tulishindwa kuleta watu ambao wanaweza kuwasaidia wale watu kucheza.
Lakini Tuli, kumbe tatizo pengine kwenye eneo hili la usajili ni swala ambalo linajulikana, ni vile pengine haijafanyiwa kazi pasavyo.
Yes, tatizo linajulikana kwa sababu kama unakosea kila kitu, maana yake kama watu ambao wako kwenye uongozi hawagundui kama kuna tatizo, basi kwenye uongozi pia kutakuwa na tatizo, kwa sababu mimi nadhani kila mtu anaona Simba tumekuwa tukitumia wachezaji ambao tumewasajili muda mrefu sana. Hawa wengine wanakuja, ataingia mchezaji mmoja, na mimi sionagi sababu hata kusema tunasajili wachezaji wa kigeni 12. Kwa sababu sheria tu inasema 12, basi lazima tusajili. Tuna uwezo wa kusajili wachezaji 5 au 6 ambao watakuwa ni zaidi ya wachezaji 12 ambao nao kwenye timu.